Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.
Ndugu zangu, nawasihi sana, ugonjwa huu ni hatari, na unavyojulikana ugonjwa ni hatari sana. Kama wewe hutakiwi kugusa kitu chochote umu, kama ukijihisi tu unaumwa, hutakiwi kushika kitu chochote. Kwa mfano, mtu hutakiwi kushika meza. Meza watu wengi wameweka vyakula, wameshika meza, wamekaa kwenye meza, wengine wanacheza kwenye meza, wanaweka vitu vyao ambavyo ni vya nje. Korona usishukulie poa, unatakiwa kunawa sabuni safi na maji tiririka ya bombani, sio mnaweka maji nje na ndoo. Madukani mnatakiwa muwasi sana, mweke maji pale nje ili watu wapate kunawa. Sio mtu anaingia hanawi, umeweka maji ya peke yako, unampa kile kitu alichoshika mtu, utakiwi. Unakuta ameingia na korona mule ndani. Na haya ugonjwa huo umetoka China, ulijulikana huko China. Maana huo watu wanakula manyoka. Hatutakiwi kushika wanyama kama mbwa, wote wanyama kama tembo, kama farasi, kwa sababu huo ugonjwa ulianziwa kwa wanyama. Na kama mtu amemshika mnyama, jamani, msidharau. Huo ugonjwa huo hauonekani, huwezi kuuona hata kama ukivaa miwani. Umesambaa kila mahali. Usijaribu kutoka nje. Hii ni COVID-19. Unatakiwa kunawa kwa maji safi ili kuweza kuepuka. Utakiwi kusalimiana na mtu, sio kumuao, hata kama ni mtu mlipoteleana zamani sana, unakuja kuonana naye unaanza wao wifi yangu, wao, unakuta mmeambukizana korona. Kuna watu wengine wanaanza wanasalimiana, washasalimiana wanaanza ila alikataza. Jamani, COVID-19 hii msishukulie poa, kwa sababu hiyo COVID-19 ili kuweza kuepuka, utakiwi kusalimiana na mtu yoyote. Safisha vifaa vyako kila wakati, na kama unaumwa mafua, tumia tishu, usitumie kitambaa ambacho watu wengi wametumia. Maji yakikutoka kama ni majasho, nayo ni maji ambayo yakiingia kwenye macho yanakuwa ni hasara kubwa yanavyoingia kwenye macho, sababu yametoka mwilini. Shangaa wewe mwili wako ulikuwa na COVID-19 na majasho yale yalikuwa yameshika COVID-19. Kama wewe ni unaumwa macho, unabidi usiende hospitali, unapiga simu kwa namba yako kama kituo cha afya, unapiga, wanakuambia uje ama usije. Kama ukienda alafu hawajakwambia, wewe unaenda tu, unaenda unakutana na watu, unaingia unakaa kule, kumbe pale kuna mtu alikaa na ameenda kule ana COVID-19, na wewe unakaa pale, anakuambukiza mara mbili. Ule ugonjwa ni hakuna dawa yake, lakini zipo njia za kuweza kuzifata maagizo yake. Kama unajihisi una korona, hisia zake kichwa kuuma, kupumua kwa shida, inasambaa haraka. Safisha vifaa vyako kila wakati.
Ili kuweni wasafi. Huko nje kuna kama corona, vijidudu, yani vidudu COVID-19. Unatakiwa kama utaki kupata huo ugonjwa, nawa kwa sabuni, maji tiririka, ili uweze kuwa na afya nzuri. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya huo ugonjwa wa corona. Unatakiwa kunawa mikono kwa sababu hiyo ndio afya nzuri.
Vipi tena?
Shoga, message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona,
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha. Vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.